Hello, habari. Leo tena tumekutana katika kupeana hints mbalimbali zinazohusiana na mambo ya kiteknolojia. Hebu tuende pamoja. Leo nataka nikupe elimu jinsi ya kurudisha channel ya YouTube iliyohakiwa au iliyodukuliwa au iliyoibiwa. Hebu tuende pamoja, tega la sikio lako vizuri au kaa vizuri uweze kunisikiliza vizuri. Kitu cha kwanza utaenda hapa, nenda moja kwa moja Google, kwa sababu kumbuka, mtu anapoiba akaunti ya YouTube, na maanisha YouTube channel, huwa anaiba taarifa zinazohusiana na email address. Email address bila shaka unajua ni barua pepe ile ambayo huwa tunatumia kufungulia YouTube channel au kufanyia mambo mbali mbali kama kuwasiliana. Sasa hiyo ndo huwa inaibiwa. Ikishaibiwa hiyo na YouTube channel yako inakuwa ndo basi tena. Sasa hebu tuende pamoja ili uweze kuirudisha hiyo YouTube channel iliyoibiwa. Hii ni njia rahisi kabisa ya hatua ya kwanza unaweza ukaitumia. Ikishindikana hii, ndo utaanza kutumia kurudisha akaunti kwa kutumia two factor zile, na maanisha zile security ambazo uliwekuwa umeweka mbali mbali. Hebu tuende, hii ni njia ya kwanza kabisa. Utaenda moja kwa moja kwenye application yako ya Google, kisha utakuja sehemu ya kusearch kama hapa, kwa sababu hapa tunatafuta nini? Email address iliyopotea. Email address ikishapotea, kwa sababu ndio iliyotumika kufungulia YouTube channel, na YouTube channel itakuwa imeshapotea. Utaandika maneno kama jinsi inavyoonekana hapo. Naelekeza kwa utaratibu ili hata yule ambaye hawezi kuelewa kwa haraka aelewe. Andika maneno kama hayo. Baada ya hapa kuna sehemu za kuandika au za kutouch, utatouch hapa au unaweza ukatouch na hapa. Ukishafungua hapo itafunguka kama hivi. Kuna sehemu hapa itakwambia uandika email address. Hapa sehemu hii hapa ni kama akaunti yako ipo. Sasa sisi hatuna akaunti, tunakuja sehemu hii hapa chini. Umeiona hii sehemu? Na kuambia hii hapo, click sehemu hiyo. Ukishabonyeza sehemu hiyo, kuna maneno yanakuja find your email. Utaandika email hapa ambayo ni ile recovery email. Kumbuka recovery email ni ile ambayo ulikuwa umeweka hata kama akaunti yako ikipotea, ili uweze kuipata kwa urahisi. Uliweka kama security. Utaiweka hapo email address yako, mfano ni kama hivi hapa. Hapa mimi nimeweka recovery email. Hii ndo recovery email yangu ambayo nimeiweka, hata ile email kabisa ile ambayo nilifungulia account, hata kama ikipotea niweze kuitafuta kwa urahisi. Andika hapo, kisha utakuja sehemu iliyoandikwa continue. Kisha click continue hapo, kuna kodi zitatumwa kwenye hiyo recovery email, kisha utakuja kuziingiza. Ukishaziingiza akaunti yako tayari itakuwa isharudi. Umeona jinsi ilivyo rahisi? Basi kaa karibu na channel hii ili usione pitwa na taarifa ambazo nitakuwa natoa. Gusa neno subscribe. Nakutakia siku njema.